Ambao hawajapata ajira serikalini. Tumejaribu kulizungumzia hili kwa mapana hata mkutano wa mwaka jana, lakini majibu tunayoyapata kidogo hayaturidhishi.
Ikiwa ni maadhimisho ya wiki ya uoni duniani, chama cha wataalamu wa macho Tanzania TOA kimefanya kongamano lililokutanisha wataalamu wa macho kutoka maeneo mbalimbali. Lengo ni kupeana elimu juu ya matibabu ya macho kwa wagonjwa. Akisoma taarifa kwa mgeni rasmi, Rais wa TOA ndugu Asha Mweke ametaja changamoto ya uwepo wa wimbi kubwa la wauzaji miwani ambao sio wataalamu wa macho, hivyo kupelekea kukwamisha juhudi za kutokomeza tatizo la uoni hafifu kitaalamu zaidi. Sambamba na hilo, amesema wataalamu wa afya ya macho wamekuwa wanakosa ajira za serikalini, hivyo kuwepo na idadi kubwa ya wataalamu wasio na ajira.
Na changamoto ya usimamizi mzuri wa huduma. Kwenye hili, ndugu mgeni rasmi, kumekuwa na changamoto ya watoa huduma za kioptometria ambao sio wanataaluma. Kwa lugha nyepesi au lugha sio nzuri tunawaita vishoka. Tumekuwa na vishoka ambao wanatoa huduma hizi za kioptometria kwa nchi yetu ya Tanzania na mikoa mingi, hasa mkoa ambao umekithiri sana niseme ni Dar es Salaam. Utakuta Dar es Salaam hata kwenye maduka ya vipodozi, ndugu mgeni rasmi, wanauza lens, wanauza frame, na wameenda mbali zaidi, wameweza hata kujitangaza kwenye mitandao ya kijamii. Hii inazorotesha utoaji mzuri wa huduma, lakini vile vile inazorotesha lengo la kupunguza uwezo uoni hafifu Tanzania, kwa sababu mwananchi anaweza kwenda kununua tu miwani akavaa, lakini kuna changamoto zaidi. Wako watu wenye changamoto za macho ambao wana magonjwa yasiyoambukiza, kwa mfano kisukari, pressure, ambao magonjwa hayo yanachangia kupunguza uono mzuri. Sasa anaweza akapewa miwani akavaa, lakini hajatatua ile tatizo ile kubwa. Ndugu mgeni rasmi, niombe ofisi yako nzuri kupitia kwa baraza ione namna nzuri ya kuweka mikakati mizuri, na ikiwezekana niombe tu kwa unyenyekevu kutoa tamko kali kuweza kuzuia uingizwaji na uuzwaji wa vifaa tiba vya macho kama miwani kiholela. Wapo machinga ambao wanauza miwani kiholela. Kwa niaba ya chama cha optometria, nipende kuishukuru sana ofisi ya TAMISEMI kwa kushirikiana na baraza. Tulikuwa kwa kupokea changamoto yetu ya ajira kwa optometria. Tumekuwa na changamoto, tumekuwa na kilio kwamba optometria hawapati nafasi za kuajiriwa katika hospitali za serikali, lakini kwa mwaka huu TAMISEMI wameweza kutoa ajira nyingi. Lakini sambamba na hilo, tuna changamoto kubwa ambayo kuna wataaluma wenzetu wa kada ya stashahada ya yani degree waliomaliza ambao wako takriban 34 au na 5 ambao hawajapata ajira serikalini. Tumejaribu kulizungumzia hili kwa mapana hata mkutano wa mwaka jana, lakini majibu tunayoyapata kidogo hayaturidhishi kwamba ni overqualification. Lakini mwaka huu ajira zimetoka, lakini kuna changamoto ambayo imejitokeza. Ajira zilizotoka, mwenye shahada akiomba, akituma maombi kwenye mfumo, mfumo unamkataa. Tuombe kwenye ofisi yako iangalie tena mfumo na kuweza kumkubali huyo mwenye degree akaweze kupata ajira katika ngazi zote.
Kwa upande wake, mgeni rasmi wa kongamano hilo, kaimu katibu mkuu wa Wizara ya Afya ndugu Ziada Sela, amesema tatizo la uwepo wa watu wasio na utaalamu wa macho maarufu kama vishoka wanaojihusisha na uuzaji wa miwani kiholela, wa kuwazuia ni wataalamu wenyewe wa masuala ya macho kuhakikisha wanatangaza taaluma yao na watu wakawaheshimu.
Ndio, anaangalia kile cha kwake. Sasa sisi tukakinyanyue cha kwetu. Jana nilisikia kwenye Nipashe wakiongelea kazi mlioifanya Mwanza, lakini mimi niwaambie ukweli, bado haijatosha, hamjafanya ya kutosha, bado mna nafasi ya kutuelimisha, bado mna nafasi ya kuifanya taaluma yenu kila mtu akaijua na akaiheshimu na kuiongelea pale alipo. Wa kuyafanya haya ni mimi na wewe ambao ni maoptometria wataalamu. Na mimi na mama bwana anafahamu uwepo wa watu wasiokuwa na taaluma ya optometria ambao ndio hao vishoka, Lakini baraza bado una nafasi kubwa sana, na nilichoona kitu kizuri, unafanya kazi in collaboration na is it TOA? Na TOA. Huwezi kufanya kazi peke yako, bila kuwa na hawa huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo lazima ufanye nao kazi hand in hand na kuhakikisha hawa vishoka wanaondoka kabisa mitaani. Kwa sababu tuna sheria yetu ya mwaka 2007, si ndio? Japokuwa imepitwa na wakati, inahitaji kuwa reviewed. Na nimesikia mmeshaanza kuiuisha. Kwa hiyo muiuishe kwa kuona yale ambayo yatafanya taaluma yenu isonge mbele. Wale vishoka wanaoingilia taaluma yetu wasiweze kupata nafasi, na sheria ikatende hii kazi ya kuhakikisha kwamba tunawazuia wale wasije kufanya kazi ambazo hawajazisomea, na mwisho wa siku sisi tukaonekana kwamba usome usisome utakuwa tu optometria, si ndio jamani? Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunafanya kazi kwa ushirikiano. Kwa kweli inasikitisha sana. Unamuona tu mtu amekaa pembeni ana kikapu pale anauza miwani. Kweli jamani? Kariakoo wako wa kumwaga. Kuna pale Mlimani City hivi kama unakwenda huku chuo kikuu, kuna jamaa ana kikapu kikubwa alafu ana vile vidude vya kuzungusha hivi sijui vinaitwa nini, vimejazwa miwani ya kila aina. Na anakuambia bwana mama wewe kama ni shida ya macho uoni karibu au mbali, ananiuliza. Kwa hiyo kuna vitu vinasikitisha, si ndio eh? Yes, lakini havitakiwi kututisha, bali tunatakiwa tuviondoe kwa kuheshimisha taaluma yetu and not otherwise. Wakati mimi nasoma chuo, mwalimu wangu alisema mtaondoka hapa, mtapanda vyeo na kadhalika, lakini mkienda kule msije mkadevelop Kilimanjaro syndrome. Mnaifahamu Kilimanjaro syndrome? Ule mlima Kilimanjaro haujawahi kutamani hata kusogea Moshi mjini, uongo? Watu wanaupopoa, wanafanya kila kitu, lakini unajua umekaa tu pale pale wala haulalamiki. Kwa hiyo sasa na sisi tusiwe na Kilimanjaro syndrome. Twende tusome, tujiendeleze. CPD ni takwa la kisheria. Tusome, tuwe updated, tuweze kuongea vitu ambavyo vina make sense, si ndio eh? Kwa sababu ukiwa tu na mataaluma yale ya mwaka 47, kwanza hata watu wanakudharau. Sababu kila ukienda ukimuuliza anakuambia hata mimi naona hii iko sawa hivyo hivyo tu. Kama ni hivyo hivyo tu, kwa nini nisiendelee mwenyewe nije kukuuliza wewe? Kwa hiyo hili ni takwa la kisheria, na tunapokuja hapa tayari tumepata vitu, si ndio? Tulikuwepo jana, leo, na kama ni CPD point tumeshazipata. Lakini na wewe si unaenda kuandaa vya kwako, na wewe siku nyingine unakuja kufanya presentation hapa, si ndio jamani? Kwa hiyo tusiishie hapo tu, twende kwenye CPD. Lakini nilikuwa naongea na rais wenu, nikawa nasisitiza swala la kufanya tafiti. Nyie mna nafasi kubwa sana ya kufanya operational research, scientific research, zote kwa ajili ya kuona matokeo. Inawezekana wewe umefungua kliniki yako, labda umejiajiri mwenyewe, lakini unapata watu wenye uoni hafifu wote labda wanatokea Tandale. Lazima ujiulize Tandale kuna shida gani, si ndio? Si tayari umeshapata sehemu ya kufanya tafiti yako operation, ukaja ukapresent mwenzenu, mimi nimegundua wale kule toka wanazaliwa mpaka wanakuwa hawajai kula mchicha, wanakulaga maharage tu, tena maharage yenyewe yamechemshwa hayana hata chumvi, yani hivyo na kadhalika. Kwa hiyo unatusaidia. Lakini scientific mkazipublish watu wakajua, kumbe optometria na wenyewe wanaweza kwenda mbali na kufanya vitu kama hivi. Kwa hiyo ni wasii sana, na sekta ya afya nchini haifurahi sana kuona kwamba watu hawajiendelezi, na serikali imeenda mbali. Nimesikia juzi hata diploma watu wanapewa hela waende wakasome. Uongo jamani? Lakini degree tuna bodi pia inatoa hizo fedha. Masters, Wizara ya Afya haina longolongo, as long as umetimiza vigezo, wala haina sijui mimi namjua fulani namjua nani. Aka tunakuaga pale tunapitisha majina tatu ya juu, lakini tunathibitisha na kila mwaka tunaongezewa fedha. Mwaka huu tuna bilioni, Mama Samia ametupa bilioni kama 8 za kusupport watu. Twendeni tukajiendeleze. Kwa nini tunakubali chuo chetu cha KCMC kinachotoa bachelor eti kisiendelee kwa sababu hatuna wataalamu? Wakati mimi naona vichwa vingi hapa alafu bado wadogo. Mngekuwa hata mmezeka kama mimi ningesema wewe utakuja kutusumbua sasa, maana mara miguu mara nini. Lakini bado nyie ni vijana wadogo, tuitumie hii nafasi, si ndio? Siku hizi mmerahisishiwa kila kitu, sasa hata online, si ndio jamani? Piga zako online, soma masters, maliza PhD, maliza, unakuwa professor na unakaa unatoa ushuhuda mbele za watu. Nilikuwa optometria mimi na diploma, nikaenda degree, nikamaliza degree, nikafanya masters, lakini nimekuwa mwalimu, nimeshatoa wanafunzi zaidi ya 100 na ngapi. Jamani, usimame kifua mbele mbele za watu hivi. Sasa basi tufike hapo mahali pa kusimama.
Aidha, katika suala la ajira, amesema serikali imejipanga kutoa ajira kwa wataalamu hao ili watoe huduma sahihi na kwa wakati kwa watu wenye matatizo ya uoni hafifu.
Ningependa pia mtambue kwamba Wizara ya Afya inaweka mkazo katika kuajiri wataalamu. Amenisaidia RMO, yani RMO maua yako na umenirahisishia sana hiyo hotuba yangu. Tunaendelea kupiga debe na tutahakikisha kwamba, kwa sababu ukishaanza na vifaa manake sitaonekana vifaa havina watu. Kwa hiyo sasa nafasi lazima zitangazwe. Na mwaka huu tutakapokaa kwenye kile kikao nitakuita. Mimi niko pale ni katibu wa kile kikao cha ajira. Kwa hiyo nitakuita kwa ajili ya kupiga debe na utuambie ni mahitaji ya kiasi gani. Basi tukaenda hata kwa 40% kwanza ya mahitaji, ili tuweze kuhakikisha wataalamu hao wanapata ajira. Lakini sio tu ajira, maana sio tunakuajiri tu. Tunaweza kukuajiri afu kukaa reception pale, si ndio? Tukuajiri utoe huduma stahiki, si ndio eh? Na kwa wakati. Kwa hiyo hilo limekuwa taken care na mmeona tumeanza mwaka jana, mwaka huu tumechukua kama 8, lakini tunavyoendelea angalau tutahakikisha 185 katika halmashauri zote hizi za hospitali, hata kama ni mmoja mmoja au mmoja na nusu, lakini angalau tuweze kuendelea kuwachukua kwa sababu hamko wengi, si mko kama 300 na kitu tu, bado sio wengi. Kwa hiyo tunatakiwa pia tuhamasishe watu. Tukishakuwa na ule mtaala wetu mpya ambao tumeupitia, mwisho wa siku tutaweza kuwa na wataalamu wengi, maana Ifakara akiwatoa labda hata 100, KCMC 100, labda na wapi tena Mvumi wakawatoa 100, mwisho wa siku kila mwaka tutaproduce 300, ambao it's a good number. Tutapata 300 kila mwaka, wataweza kuja kutusaidia kufanya hii kazi. Ameongea vizuri sana rais hapa, na uzuri alinipa briefing kuhusiana na swala la fomu za NHIF. Nikamwahidi kwamba nikirudi mimi na msajili tutakwenda kwa DG wa NHIF kwa sababu tuko naye pale pale Dodoma. Tutampa hizi ABC, lakini rais tukikuita anytime please tunaomba unyanyuke na usije peke yako. Angalau uje na watu watatu wanne. Ukiwa mwenyewe tukikuweka kwenye engo tunakushinda kwa hoja. Na niombe pia utaweza kutengeneza kikosi kazi ambacho mtapitia ili kuwa na zile concrete nani reasons. Sio unasema tu hatupati hela. Sasa kama hatupati hela au si unalipwa mshahara bana. Si ndio? Sawa kabisa. Basi kingine nisisitize tu ushirikiano. Unajua katika afya hakuna anayeweza kufanya kazi peke yake, si ndio? Daktari ata prescribe, muuguzi atatoa huduma, mfamasia atatoa dawa, maabara atapima, na hata wewe wa macho pia. Kwa hiyo huwezi kusema unafanya kazi in isolation, lazima utafanya kazi kwa ushirikiano. Na madaktari bingwa ni wasihi na tushirikiane kweli, tusionyeshe tofauti yetu kwamba mimi nina masters, wale bwana na wenyewe wana vile vidiploma vyao wananisumbua sumbua tu. Hapana, kila mmoja ni muhimu kwa mahali pake. Nasema uongo jamani? Kwa hiyo kama kuna madaktari bingwa lazima tutambue uwepo wa optometria. Kuna vitu yeye anavijua wewe kama daktari bingwa wala huvijui. Kwani bingwa watengenezaga miwani? Si unaona eh? Kwa hiyo lazima tutegemeane, si ndio? Kwa hiyo mimi nitafanya hiki, wewe utafanya kile. Mimi nitatoa ushauri na saa, wewe utafanya kile. Sawa eh? Kwa hiyo twende tushirikiane kwa kuhakikisha kwamba tunawafikia Watanzania wote wanaohitaji hii huduma. Mimi naamini tukishirikiana, sijui kuna ophthalmic nurse, sijui kuna optometria, kuna ophthalmologist na kadhalika, mimi nawaambia tutaleta mapinduzi makubwa sana kwenye sekta ya afya. Na kwa kuangalia jeshi hili ambalo linaonekana lina nguvu na bado ni vijana, naamini tutaleta mapinduzi makubwa, na sio Tanzania tu, bara la Afrika na dunia nzima. Kwa mara nyingine tena nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa kunialika kuwa mgeni rasmi. Nimefarijika sana kupata fursa ya kufungua kongamano hili la kisayansi la Tanzania Optometric Association linalojumuisha wataalamu wa macho nchini na wadau wanaosaidia sekta ya afya katika masuala mbalimbali yanayohusu huduma za afya.
Nao baadhi ya wataalamu wa macho waliohudhuria katika kongamano hilo wamezungumzia athari za uwepo wa watu hao wanaotoa huduma za macho bila kuwa na taaluma hiyo.
Kwa jina naitwa Anna Germanus, natokea chama cha wataalamu wa uoni optometrist TOA. Tumenufaika na kongamano hili kwa maana kwamba tumekutana kutoka engo mbalimbali Tanzania hii, na pia tumeelimishana juu ya umuhimu wa kufata taratibu za kumuona mgonjwa na kumpima vizuri mgonjwa anapokuja katika ofisi yako. Vile vile tumekumbushana umuhimu wa kupima macho. Sasa hivi kuna changamoto kubwa sana ya matumizi ya vifaa vya kisasa vya electronics ambazo utakuta kuna simu, hizi tablet. Sasa watu wengi wanapata changamoto ya kuona kwa sababu hawatumii lenzi ambazo zinapaswa zitumike. Kwa hiyo katika kongamano hili tumekumbushana hayo yote, umuhimu wa kucheki macho na kuona wataalamu ili upate mwongozo sahihi. Inatuathiri hasa, lakini pia kwa athari kubwa anapata yule mgonjwa ambaye anaenda barabarani kununua hivyo vitu, kwa sababu jicho ni kitu sensitive sana. Ndo tunashauri mtu unapopata matatizo ya macho usikimbilie barabarani, nenda kwenye vituo sahihi vya afya vya macho kwa wataalamu, watakuona na watakupima na utapatiwa miwani kutokana na tatizo uliokuwa nalo. Vile kwenda barabarani kununua miwani sio sawa, kwa sababu unapoenda barabarani ukapewa miwani, kumbuka mtu anaweza ukahisi tu uwezo wako wa kuona unasababishwa labda miwani hii nikipewa itanisaidia, lakini kumbe kuna zaidi ya hapo. Kwa hiyo ni vizuri ukaenda kwa wataalamu wakakuona, ukapimwa, ukapewa miwani sahihi.
Jina naitwa Upendo Mmari, nimetoka hospitali ya KCMC kitengo cha macho, na napenda kuzungumzia optometria ama matabibu wa macho. Ni matabibu ambao kama tulivyosikia wanashughulika na utoaji wa huduma za macho. Ni kitu ambacho kimeanza kwa muda sasa, na mwanzo mimi nimefanya kazi kwa zaidi ya miaka 30 sasa, ajira ilikuwepo. Lakini kumetokea changamoto kidogo kwa watu ambao wamekwenda mbele zaidi wakasoma zaidi. Kidogo mfumo ule wa ajira umekuwa ukiwatema nje. Lakini tayari tumepata ahadi kutoka Wizara ya Afya kwamba watalishughulikia hilo, na hivi karibuni tutapata matokeo mazuri. Hata wale ambao wameenda mbele wakajiendeleza zaidi katika kitengo hiki ambacho ni jambo zuri, watapata ajira zao. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali, kwa kweli tunayo shukrani nyingi kuona kwamba sisi ambao tulitangulia tunaona sasa matunda ya kile ambacho tulikianza mwanzo. Tunaishukuru sana serikali yetu na Wizara ya Afya.
Kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2019 kutoka Shirika la Afya Duniani WHO, zinasema inakadiriwa takriban watu 600,000 wa changamoto ya uoni hafifu na watu milioni 1.8 wenye ulemavu wa wastani hadi mkali, huku takwimu zikionyesha zaidi ya 80% tatizo hilo la uoni hafifu linaweza kuzuilika. Huku ikitajwa miongoni mwa sababu kuu za uoni hafifu ni mtoto wa jicho, shinikizo la macho na ugonjwa wa kisukari, bila kusahau mabadiliko ya sayansi na teknolojia, hasa katika matumizi ya vifaa vyenye mwanga kwa muda mrefu. Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.